Kabla ya hapo tulitoa nani, tulitoa elimu siku ya ugawaji. Ndio. Sasa siku ya kugawa tu haitoshi, tukaamua tufanye pia na field.
Mimi sasa nikuombe, nimefurahi kwa maelezo yako mazuri. Tulihamasisha tangu kiangazi kwa maandalizi ya mashamba. Naamini watu walituelewa vizuri kwa sababu tulipita kila kijiji na tukawaeleza watu na wakalipokea vizuri na kung'oa magugu ya pamba na mazao mengine. Lakini msimu ulipofika pia tuliwafuata wananchi, tukawaambia sasa mvua hizi ni ndoo za kupandia, hakikisheni mnalima, mnapanda, na tukatoa maafisa na wewe ukiwepo, wakawashauri namna ya kilimo kizuri, kilimo cha kisasa cha kufuata ule upandaji unaoelekezwa na sheria za kilimo bora, na watu waliitikia. Rai yangu, ndio maana tunapita huko kufuatilia kuona yale maelekezo ya serikali ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kumkomboa mkulima na kumfikia mkulima na zile changamoto za kilimo ambazo tunamfuata kule kule aliko, tunataka tuzione na kweli watu wanazisimamia na yanakwenda vizuri, kama leo ambavyo umetuleta shambani. Tunajionea wenyewe katika kilimo cha kitaalamu kwa hatua, kuanzia mche na mche, lakini mstari kwa mstari. Lakini iko mifano ambayo umeonyesha huko na tutaiona kwa wale waliolima kama holela fulani. Rai yangu naendelea tu kuona na kuambieni, simamieni maafisa kilimo, kaeni na wakulima, washaurini kwa karibu, na hata pale wanaposema mazao yanaanza kuharibiwa kwa maana ya wadudu, kabla hata wadudu hawajaanza kuingia, basi mwashauri vizuri, na pale sisi tuko tayari kwa ajili ya kuhakikisha madawa yanafika kwa wale watakaoathiriwa. Lakini kulikuwa na changamoto pia ya kuhakikisha sisi tunafikisha mbolea. Muda ukifika tuambieni, nyinyi mpo kwa ajili ya kuhakikisha wakulima wananufaika na yale yote ambayo yameelekezwa na serikali.
Tofauti yake hii hapa tutaacha miche miwili ni kwa sababu ya umbali ya hili hapa, hii nani mstari.
Kwa sababu ya umbali, yani mstari na mstari, ambapo hapa kwa aliyelima ni kama vile kalima kienyeji, hajafuata utaratibu, ila ni nini?
Ndio. Kwa hapa hapana, Ni aina mbili, teknolojia za aina mbili tofauti. Hii hapa ni 50 kwa 20, hii hapa ni 70 kwa 20.
Mbegu ni ile ile yenye manyoya, isiyokuwa na manyoya.
Mbegu ni ile ile isiyokuwa na manyoya, ndio,
Kwa hiyo hii ni mbegu ambayo haina manyoya, ni hatua tu ambazo tunaziona tofauti kati ya mche na mche, hatua na kule mche na mche.
haina manyoya, ni hatua tu ndo zina tofauti. Ndio, ni 20, ni 20, ila mstari na mstari ni 50.
Tunadhani kwamba upana wa huu mstari utakuwa bora zaidi kuliko ule wa kule,
Ndio, utakuwa ni bora, utakuwa ni bora zaidi ya wakule.
Hapa yatabaki mangapi?
Hapo itabaki ni mche mmoja.
Hapa ni
Hapa mbili.
huku inabaki miwili. Tujitahidi basi, sisi tunachoweza kufanya ni kusimamia, tuone
Itakapofikia hatua fulani, kwa sababu hii ni teknolojia ni kama mpya, ikifikia hatua fulani mimi nitakufuata mimi mwenyewe na afisa kilimo wa wilaya ili uje ujionee kwamba tofauti yake kati ya hii na hii.
Hapo ni kweli afisa kilimo, ina maana hapa tuna uhitaji mkubwa wa mbegu. Mbegu ni chache,
Kesho inakuja mbegu.
watu hawajalima kabisa, na sisi tunajua hapa Buhumbi ndio kiini cha uzalishaji kiwilaya ya Magu.
Ni kweli.
Kwa hiyo tunaombeni sana kwa hilo, tuletee kwa muda mwafaka ili wananchi wetu waweze kulima. Na sisi kwa hamasa mnayoendelea kuitoa hii tunashukuru, na sisi tutaendelea kuwa mabalozi wa kuhamasisha watu
Tutaitumia.
Kesho inafika mbegu, utanipigia na mimi uniambie mbegu imefika.
walime. Ndiyo, asante.
Sawa, hizo namba zangu. Tembelee wale watu tuwaone. Jamani, hodi
Karibu, karibu, karibuni, karibuni, karibuni.
Mwadila wa mama na wa baba
Mwatera.
Eminza,
Wa baba.
poleni jamani,
Karibuni. Karibu, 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 karibu.
poleni na ongereni.
Eh bwana, vilivyo.
Naona mambo mazuri kabisa.
Ndio, sawa sawa. Habari za nyumbani ndugu zangu.
Hongereni sana, njema kabisa, hongereni
Za safari.
Kajaga kajaga kajaga.
na kazi nzuri.
Eh bwana.
Wameogopa.
Tuko hapa tunahangaika hangaika hivyo.
Fukola kashaha. Alifukolela makono.
Naona sio kwamba mnalima tu pamba, mnalima na mazao mengine yanayoweza kuwasaidia
Fukolaga.
Kweli kweli.
mkiitumia mvua vizuri.
Leta na mimi niweke nani. Kwani kuna mwiko wa Kisukuma au?
Urea.
Hamna.
Ndio bwana.
Eh bwana.
Ni kuweka tu yeyote hiyo.
Wewe ni kabila gani?
Ni Mgogo.
Wewe Mgogo? Ah.
Kumbe mtani wa kwetu.
Ndio.
Bwana, naona mambo yenu mazuri kabisa ambayo yanawasaidia baadaye hapa, mambo yanakuwa vizuri kabisa, hakuna njaa.
Eh bwana. Maisha yako maisha yako
Sasa njaa inakujaje kwa hali hii?
Njaa lazima itakuja.
Rais Magufuli amesema tufanye kazi, na kazi mnaifanya hii, na maelekezo ya serikali ya Magufuli, hatuna njaa sisi, mko vizuri, tupambane tu.
Pambana na hali.
Hongereni sana.
Eh bwana.
Nimeona mmelima pia na mpunga.
Ndio.
Nimeona huu mpunga ambao mmelima
Mwenyekiti huyu hapa.
huu, si ndio?
Huyu mama na
Hebu nione, hebu tuone hapa kwenye mpunga wenu.
Mwenyekiti wa kikundi.
Njooni tuone. Mwenyekiti wa kikundi uko hapa.
Njoo mwenyekiti wa kikundi.
Mwenyekiti wa kikundi yuko kule.
Karibuni tumsikize Mheshimiwa mkuu wa wilaya.
Mwenyekiti, unaona timu yangu hii, watendaji wa idara yangu ya kilimo wilaya ya Magu, lakini watendaji wa kata ya Buhumbi ambao tumepita kujionea jinsi shughuli mnazofanya hasa wakati huu wa msimu wa kilimo ambao ni 2020-2021. Tumepita tukikagua na kuona jinsi ambavyo mnafanya shughuli zenu, hasa kilimo cha pamba tumejionea jinsi ambavyo mnafanya, lakini kwa sababu zao la pamba ni zao la biashara, lakini pia tuna zao lingine kubwa katika wilaya yetu ya Magu likiwepo zao la mpunga. Na mpunga tumeona ambavyo mmejitoa, mmeamua kulima. Kwanza ni zao la chakula, lakini pili ni zao kwa ajili ya biashara.
Sawa. Biashara.
Lakini hamko nyuma, tumeona pembeni hapa mmelima mahindi mazuri kama nini na mnayasimamia vizuri, lakini tumejionea kumbe mkipata mchele hautawasaidia. Kama ukichinja kuku utamtekea kwenye kitoweo gani? Mmeamua kulima na nyanya.
Sawa sawa.
Yote haya mnatumia mvua vizuri, maji mlionayo. Hapa pembeni nimeona mna kabwawa kazuri, mmehifadhi maji. Kwa hiyo hata wakati mvua ikisimama kidogo bado mna maji hapa. Kwa hiyo mna kila sababu ya kutumia mvua vizuri, na maelekezo ya serikali ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli amesema tufanye kazi ili kazi ituletee tija kwenye maendeleo.
Sawa sawa.
Na sisi serikali tunaomsaidia Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ndio maana tuko huku site kuja kujionea kwa shughuli mnazozifanya.
Kwanza tunashukuru kwa ujio wako mkuu wetu wa wilaya, na umejionea mwenyewe jinsi kazi unavyozitenda hapa. Kwa hiyo tunakushukuru sana.
Ndio.
Kinachofuata kwa sisi kama wanakikundi, tumeamua kufanya hivi ili kujiondoa kwenye ule umasikini ambao sio wa lazima sana.
Ndio.
Tunazo nguvu za kufanya kazi.
Ndio.
Kwa hiyo ndio tukaamua tulime mpunga, tulime mahindi, lakini pia tupande nyanya hizi hapa ili tupate maendeleo. Changamoto hazikosekani mkuu wa wilaya. Kwa mfano hatuna mtaji, nyanya hizi zinahitaji dawa, zipuliziwe dawa kila baada ya wiki moja kuua vijidudu ambao wanaharibu hizi nyanya. Sasa inakuwa ni changamoto sana. Kwa hiyo kwa kuwa umefika mkuu wetu wa wilaya, unayo namna ya kuweza kutusaidia kama watu wako.
Ndio.
Tunaomba sana namna hiyo.
Ndugu zangu, mimi kwanza niwashukuru, kama nilivyosema mwanzo, nimefurahiwa kuona hili kwa kuwa tuko na afisa kilimo, na bahati nzuri hili ambalo umeniambia mngetamani mpate mkopo, na sisi serikali ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye ndiyo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitoa maelekezo kwamba kila halmashauri zinapokusanya fedha za mapato ya ndani tutenge 10% kuwakopesha kina mama, kuwakopesha vijana na watu wenye mahitajio maalumu kwa maana ya walemavu.
Sawa.
Sasa na leo mimi nimejionea kazi mnazofanya. Sasa natoa maelekezo kadiri ambavyo mmejipanga. Mwenyekiti yupo, najua katibu wa kikundi yupo, mweka hazina yupo. Nataka sasa nije nione andiko lenu, mnataka mimi halmashauri iwakopeshe shilingi ngapi? Niko tayari kwenda kutoa maelekezo mpate fedha. Sasa kazi ni kwenu, ombeni mje mnionyeshe ofisini kwangu na mimi nitawapeni fedha. Mimi ushauri wangu mmoja, kesho asubuhi njoo na mwenyekiti, Njoo na katibu, unamweka hazina. Njoo na mweka hazina, we ni nani? We ni mwanakikundi.
Mimi ni mwanakikundi.
Njoo kwa maneno uliyoyasema, njooni pale ofisini kwangu. Akaunti inaweza kufunguliwa ndani ya dakika 5. Na nielewa vizuri? Nitamwita afisa maendeleo pale pale, atakagua ule muktasari wenu, kama mna andiko lenu, tunafungua akaunti bila wasiwasi. Uje tu umependeza na picha utapigwa passport pale pale. Siku hizi unatembea na mambo hapo hapo. Sawa mama yangu? Mje, sawa eh? Karibuni sana.
Mtazamaji, ni baada ya ufunguzi mpya wa msimu wa kilimo mwaka 2020 2021. Hasa msimu huu uliweza kuzinduliwa kwa mkoa wa Mwanza katika wilaya ya Magu. Leo hii Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Magu Mheshimiwa Salum Abdallah Kalli anaendelea na ziara ya kuhimiza watu wajitokeze hasa katika suala zima la kilimo, lakini pia kutembelea mashamba mbalimbali katika wilaya hii ya Magu. Na hapa mtazamaji, kama unavyoendelea kuona, tupo katika kijiji cha Buhumbi, tarafa ya Itumbili, ambapo tupo katika msafara wa ziara ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Na tulipofika hapa tumekutana na wanachama mbalimbali wakiendelea na utaratibu mzima wa kilimo kama utaratibu huo ulivyoweza kuwekwa katika msimu wa mwaka 2020-2021. Na hapa tumeona zao la mpunga, lakini pia tumeona zao la nyanya. Si haya tu, pia tumeona zao la mahindi. Sambamba na hilo, tumeona wanakijiji hawa wakiendelea kufanya kazi nzuri, hasa wakitumia kilimo kama sehemu yao ya kujikwamua kiuchumi. Pengine hapa tunaye mzee. Mzee, unaitwa nani?
Naitwa Moses Malimi Sabuni.
Asante. Kilimo hichi kitakunufaishaje wewe pamoja na wakulima wenzio?
Nadhani tukipata zao hili likizaa vizuri, basi tutapata mahitaji yetu ya muhimu katika familia zetu, kujenga, kusomesha watoto wetu na mambo mengine mbalimbali.
Tumeona Mheshimiwa mkuu wa wilaya ameweza kufika na kuwatembelea na kukagua shamba hili, lakini pamoja na kilimo, lipi hasa unalo sasa kuzungumza kupitia serikali hii hasa iliyoambatana pamoja na mkuu wa wilaya?
Kwanza nimefurahi sana kumwona mkuu wa wilaya akijishughulisha na kusaidia baadhi ya, amemaliza tuta moja zima kabisa akipanda nyanya hapa. Tunafurahi kwa ujio wenu. Kwa hiyo endeleeni kufanya hivyo. Tunashukuru serikali yetu ya Rais Magufuli iendelee kufanya hivyo na sisi tupate kunufaika kabisa.
Tuendelee kuwashukuru hasa katika zoezi hili la kilimo, na Mwenyezi Mungu aendelee kuwasaidia mpate mavuno, na sisi tutakuja hapa kushiriki pamoja nanyi.
Safi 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 kabisa. Mbarikiwe, mbarikiwe kabisa.
Asante sana mtazamaji, tuendelee na ziara ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya anapoendelea na zoezi zima la ukaguzi wa mashamba katika msimu huu wa kilimo mwaka 2020-2021.
Ila zingine naona ndio zina
Afisa kilimo ngapi kwa maelekezo
weka hata sita mkuu, tano, sita.
kwamba baadaye tunani.
Tutapunguzia miche.
Sasa hawa yuko mmoja mmoja na hakuna aliyechimba au wafanyeje? Mmoja anachimba,
Hawa wenyewe bado mikono ina nguvu, wanachomeka.
wanajua wenyewe.
Wanajua.
Haya, sasa hebu fikisha tuone, wape mpaka huko. Tukianza tunataka tuanze kwa pamoja. Wape mbegu ngalau kidogo kidogo. Nataka tuende nao wanafunzi wangu, watoto wangu. Twende, niko nafikiri nachoka. Wala mimi niko vizuri tu. Au sio bwana? Kuna watoto wangu hapa.
Ng'aya hoye! Wanafunzi safi. Mbele yenu ni Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Magu, anaitwa Salum Kalli. Amekuja hapa kwa ajili ya kufuatilia shughuli za kilimo. Wiki kadhaa zilizopita alikuwa amezindua msimu wa kilimo. Sasa anapita maeneo mbalimbali akikagua, je, kile alichokizungumza, alichokielekeza kinafanyika? Na yeye mwenyewe anapenda kushiriki, hivyo kwa muda huu amekuja kushiriki nasi katika kurudia kupanda pamba. Basi baada ya hayo machache niweze kumkaribisha Mheshimiwa mkuu wa wilaya aongee na sisi, japokuwa vile vile Mheshimiwa mkuu wa wilaya ameongozana na baadhi ya wataalamu kutoka halmashauri ya wilaya ya Magu. Yupo afisa kilimo, naomba unyoshe mkono wa kuone, lakini maafisa kilimo wote tunyoshe.
Asante sana. Yupo vile vile mwakilishi wa mkuu wa polisi wilaya ya Magu. Natambua uwepo wa walimu akiwemo mwalimu mkuu pamoja na mtendaji. Asante sana. Sasa naomba nimkaribishe Mheshimiwa mkuu wa wilaya azungumze na sisi. Karibu sana.
Busalanga oye! Wanafunzi oye! Ndugu zangu walimu ambao mko Busalanga, mtendaji kwa maana afisa kilimo wa kata, afisa kilimo wa wilaya, katibu tawala wa wilaya, kamati yangu ya ulinzi na usalama ambao tumefuatana nayo, wanafunzi wa Busalanga, leo hii mmeniona nimefika hapa na wataalamu wa kilimo. Nia yetu ni kufuatilia msimu wa kilimo ambao wa 2020 na 21, tukiamini mvua zimeanza kunyesha na tumejionea jinsi ambavyo watu wanaendelea kuchangamkia msimu ambao umeanza. Na sisi kama serikali, wiki mbili tatu zilizopita tulizindua msimu wa kilimo na mkuu wa mkoa alikuja kuzindua kwenye wilaya ya Magu, kata ya Ng'haya, kijiji cha Bugatu. Maana wewe mdau yako mengi.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa niaba ya walimu wa shule ya msingi Busalanga, kwanza awali ya yote tukushukuru kwa ujio wako kufika hapa. Na hapa kwetu Busalanga kwa kweli changamoto kubwa tulionayo ni upungufu tu wa walimu. Ingawa serikali imeendelea kugawa kutoa walimu na juzi wametoa ajira, lakini miongoni mwa shule ambayo hatujapata walimu ni pamoja na hii. Katika kata hii tuna shule 7, lakini shule 2 hazijapata. Lakini tutaendelea kushirikiana labda na ofisi yako katika kurekebisha inkama, wakipata nafasi basi watukumbuke. Jambo la pili, kulingana na miundombinu yetu ambayo tulionayo hapa ni chakavu sana. Ni chakavu. Msimu uliopita tulipata kupitia ODC kutoka huko kwako, waliweza kukarabati madarasa haya hapo mbele yako unayoyaona. Hivyo basi tunaomba kadri uwezo unavyopatikana kutoka huko kwako waendeleze kutusaidia kuweza kukarabati madarasa yetu, watoto waweze kuishi vizuri. Lakini vile vile mkuu wa wilaya, labda nimalizie kwa sababu ndio na kaimu kijiji hapa, mtendaji ampeleka mgonjwa hospitali. Ningeomba sasa katika shughuli hii ya kilimo uliokuja nayo, maana nilikuwa naongea naye hapa kwa sababu na maafisa ugani wako hapa katika kijiji hiki cha Ng'haya kuna changamoto kubwa waweza kusaidia upatikanaji wa mbegu tena, kwa sababu mbegu iliyokuja ilikuwa ni chache.
Sasa
La pili, eneo la mbugani huku wengi wanaolima walikuwa nasikitika sana, kwa sababu wataalamu wapo hapa kupitia na ofisi yako, labda mtajaribu kuona kulikuwa na panya, yaani mazao mengi wamejaribu kupanda na yanaathirika na panya. Kwa hiyo mimi ningeomba kupitia ofisi yako na wataalamu wako hapa wajaribu kuangalia namna ya kulikabili hili tatizo. Lakini tuseme kwa ujumla tunashukuru sana, na sisi kama Busalanga tunaendelea vizuri. Matokeo yaliyotoka darasa la 7 hatupo pabaya, nafikiri na wewe umeshapata.
kabisa.
Busalanga kama Busalanga tuko nafasi ya 56 kiwilaya, tutazidi kufanya vizuri.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Asante sana.
Sema kuna mbegu inakuja lini hapa?
Mheshimiwa DC, bado tunaendelea na mawasiliano na kampuni ambayo inasambaza, kampuni ya SM Holding. Leo imeanzia kata ya Kabila, Shishani na Jinjimiri. Naamini kesho watafika Ng'haya, kwa sababu nitawaelekeza walete mbegu hapa mara moja. Labda Mheshimiwa DC, labda kuhusu hili la panya, hebu Jorwa uliongelea kidogo.
Nashukuru Mheshimiwa DC, ni kweli kuna mlipuko wa panya ambao wanashambulia mazao yote, sio kwamba ni pamba tu. Kwa watu wamekuwa wakipanda mahindi, wale panya wanafukua wanakula zile mbegu.
Lakini nafikiri control yake sio eneo letu tu, yani mkifuatilia karibia mikoa yote ya kanda ya Ziwa hilo tatizo limetokea. Lakini nafikiri hizi mvua zilivyozidi kunyesha, maana wanajificha chini kwenye mashimo huku. Kwa mvua zilivyozidi, maana mbugani huku mvua ilikuwa haijanyesha ya kutosha. Kwa nafikiri sasa hivi ilivyopiga ya kutosha hivi, lile tatizo Mheshimiwa DC litapungua na linaweza likapotea kabisa. Yeah.
Basi mimi niwashukuruni ndugu zangu, naamini pia tutalifuatilia kwa karibu. Kama lipo, serikali inayoongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni serikali inayowafikia Watanzania wote panapokuwa na jambo lolote ambalo linawakera. Hata hili swala la hawa panya kama kweli wapo, sisi tutakwenda kukaa na wizara yangu ya mifugo ambayo inaweza ikashughulikia hili kwa pamoja kwa karibu zaidi. Wataalamu wapo ambao pia tunaweza tukaleta sumu ya kuua hao panya maeneo ambayo hatuwahitaji. Maana maeneo mengine hawa panya wanatumika vizuri, lakini hawa sasa wanaharibu mazao, na sisi tutawadhibiti kwa namna yoyote ile. Mimi nikushukuru kwa haya uliyoyasema. Ni kweli angalau sio kwa 100%, lakini mgawanyo huu wa awali uwafikie kwenye yale mashule ambayo mmekuwa mkisema kuna upungufu, kwa sababu shule hizi ziko mjini. Tungetamani kuona walimu sio 100%, lakini angalau 80%, 90% kwa hii ya awali tunaweza tukaifikia. Haya mengine wanafunzi wameniambia, nadhani tukikaa na wewe mwenyewe ni kaimu mtendaji, tunaweza kuona namna nzuri ya kuweza kujenga ofisi za walimu, sababu tukijenga ofisi ya walimu, nyie mkianzisha, mimi nakuja kufunika, nakuja kukamilisha, wala hakuna tatizo. Nilelee tu wanafunzi hawa, hivi ni vifaa baadaye. Maafisa kilimo na waona, mimi nahangaika na swala la kuua panya, maafisa mifugo watakwemo humu humu, wataalamu wengine na waona humu humu ambao hawatakubali. Kwa hiyo hawa sehemu hii ambao leo wanaendelea kujifunza, wajifunze vizuri kwa vitendo, na nitakuwa nawatembelea mara kwa mara. Asanteni sana. Njooni huku jamani, wakati tunazungumza na mahindi yanaonekana, maana lengo letu ni msimu wa kilimo na tunachokiona ni kilimo chenyewe na kinaonekana, ndio tunachotaka sisi, ili Ismail usije ukanidanganya, wajue kwamba katika mkoa wa Mwanza wilaya 7 basi wajifunze kutoka Magu.